Habari za leo, kwa majina naitwa Osana Maenge, afisa masoko wa betri halisi ya VBT. Nipo hapa kwa dhumuni kubwa la kuitangaza rasmi bidhaa yetu ya VBT Battery. VBT ni chapa ya bidhaa zetu za betri ambazo zinatengenezwa kutoka China. Tuna betri za magari, bajaji, pikipiki pamoja na sola. Na betri zetu ni za aina mbili, za maji pamoja na dry, na zina ukubwa kuanzia N5 mpaka N240. Lakini pia betri zetu ni bora, imara na za uhakika na zina uwezo pia wa kudumu kwa muda mrefu zaidi. Na kusihi Mtanzania mwenzangu, anza sasa kununua na kutumia betri halisi ya VBT kwa usalama zaidi wa chombo chako cha moto pamoja na usalama na uhakika zaidi wa safari yako. Ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa wa Kariakoo na Swahili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747666696. Tuna mawakala pia nchini Tanzania kila mkoa. Na washukuru pia mawakala wetu pamoja na wafanyabiashara wote kwa ujumla pamoja na walaji au watumiaji wa VBT Battery Origin kwa sapoti kubwa wanayotupa. Naomba waendelee kutupa sapoti kubwa ili VBT Batteries iweze kupenya sokoni kwa uharaka zaidi. Asanteni sana na washukuru sana, asante.
VBT Batteries, starter mara moja.
Sio pakubwa sana, lakini nagusia engo ambayo inanihusu sana mimi na matatizo ambayo nimepata nikiwa Morocco. Kama alivyosema sister, nimepata matatizo na matatizo niliyopata ilikuwa ni mambo ya mikataba, lakini ameshagusia kuna habari za mikataba na mpaka nilipofikia. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande wa wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kufika malengo ambayo nimefikia mimi. Mimi naweza nikasema wachezaji wanapaswa kuwa na usimamizi mzuri. Nikisema usimamizi, before kumpata Sister Yasmin nilikuwa na usimamizi, lakini haukuwa na ile nguvu, kwa sababu nikisema nguvu nilikuwa nikifanya kila kitu mwenyewe nikiwa Morocco. Kwa hiyo ikaniwia ugumu kuweza kufanikiwa kwenye mambo yangu, na kama alivyosema sister pia kuna vitu vingi wameniwekea vya kufoji, na mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui kutokana na lugha ya Kifaransa. Lakini pia naweza nikawakazia hapo hapo vijana wenzangu au mtu yoyote ambaye anahitaji kutoka kwenda Uarabuni au nchi yoyote, hajitahidi awe na uongozi mzuri. Nikisema uongozi, haijalishi ni meneja, haijalishi ni mwanasheria, lazima aangalie huyo mwanasheria alishamsaidia nani. Yaani afanye research kwamba mtu gani ambaye alishaweza kumsaidia au watu gani, ili awe na uhakika na kazi ambayo anaoifanya. Au agent aangalie mchezaji gani au wachezaji gani alishafanya nao kazi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni funzo kubwa, na kwangu mimi ni kama ibada. Yaani nimekaa kwa muda mrefu takriban miezi 7, sio rahisi kwa mchezaji ambaye yupo kwenye system ya mpira na anacheza timu ya taifa. Lakini pia nashukuru kwa upande wa TFF, kwa wao upande wao wameweza kuwa bega kwa bega na mimi, kuweza kunishauri, kunipigia simu kila kesi inavyoendelea, na nilikuwa nikiwapa feedback zote zinazoendelea, na wamekuwa kuniambia bana, sisi tuendelee kujumuisha timu ya taifa, kwa hiyo wewe endelea kufanya mazoezi. Lakini pia nisingekuwa muongo kusema kwa makocha wangu Shadrack Nsajigwa na kocha mkuu Kim Poulsen, nimekuwa nikiongea nao mara kwa mara, wakinishauri, wakiniambia nitulize akili, kwa sababu kipindi ambacho nimepitia ni kiukweli ni kigumu kwa mtu mwingine, asingeweza hata kumaintain kwenye hizi mechi za karibuni ambazo nimecheza timu ya taifa. Lakini nashukuru Mungu, nyie waandishi mmeweza kuandika baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikibahatika kukutana na nyie tukiongea, na pia ukiacha tu nyie, nashukuru pia washabiki kwa ujumla ambao wameweza kunipa support kila siku ninapokuwa uwanjani na hata ninapokuwa nje ya uwanja, kwa sababu naona comments nyingi kwenye Instagram yangu na nimekuwa nikiwashukuru kwa support yao. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya. Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi na tunashukuru kwa hatua ambayo tumefikia.
Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu, na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa nisitaki hata timu ya taifa niitwe, lakini nimejitahidi kuongea na watu wa TFF, nimejitahidi kuongea na walimu, wameweza kunitengeneza kiakili na nimeweza kuperform kwa uwezo niliokuwa nao, japo sio mkubwa sana kama watu Simon walivyomzoea, lakini kwa uwezo niliokuwa nao nimeweza kuisaidia nchi yangu. Na kingine naweza nikasema, cha mwisho naweza nikasema Simon tayari ameshamaliza kesi. Basi tuangalie Simon atakuwa wapi. Ila nashukuru kwa support yenu waandishi, nashukuru wa Tanzania kwa ujumla support yao wananionyesha, na pia nashukuru pia TFF kwa ujumla, rais na serikali kwa ujumla, kwa sababu hii issue yangu iliyotokea ni kwa Watanzania kwa ujumla. Nikisema serikali namzungumzia rais wetu Mama Samia Suluhu na nguvu zake ambazo anazozionyesha kwenye michezo kwa vijana. Sisi tunafurahi kiukweli na tunaendelea kumpa support mama yetu azidi kuishi. Na pia naweza nikasema waziri wetu wa michezo pia amekuwa bega kwa bega na sisi wana michezo. Kwa hiyo na sisi na yeye pia tunamuombea aendelee kuipigania nchi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo nimetanguliza sifa hizo kwao, na kingine naweza nikasema kama kutakuwa kuna maswali basi tutayapokea na tutayajibu.
Okay, nakushukuru sana Msuva kwa maoni kwa wachezaji wenzako, lakini pia atakapokuwa anaongea na wao uso kwa uso, au Msuva mwenyewe akaonekana kwamba katafuta watu wajanja wajanja ili tu wapite pite nayo mambo yaishie juu kwa juu hivyo.
Hata mimi mwenyewe.
Sasa hivi bilionea huyo bwana. Unaona mambo yamekwenda vizuri na wao watabidi wakae kimya. Na naamini hii jambo la Msuva limesaidia sana hata wachezaji wengine kumuona rasmi kwamba ni mkombozi na atawakomboa, ninaamini hata mimi pia. Rasmi ni kabla sijakaribisha maswali kwa waandishi hapa. Hapa kuna lolote lingine ambalo unaweza ukaliongea?
Kuhusu, labda nisubiri maswali ama nisubiri maswali.
Hebu subiri maswali tu. Basi
Mimi labda niseme tu, kwanza nina hofu na Mungu sana, na nina principle ya usimtendee mwenzako ambacho hupendi wewe utendewe, na usimtendee mtoto wa mwenzio pia kama unajua na wewe mtoto wako hupendi atendewe. Mimi niliongea na mama yake Msuva na baba yake kabla hata hii kesi sijaichukua, wakati Bolasi ananiambia. Nilikuwa na hesitation sana, lakini nilivyoichukua nilipigana 100% kabisa. Nilikuwa silali, tulikuwa tulale usiku usiku na mchana tunafanya kazi, tunapigana. Kumbuka tunapigana timu kubwa Afrika, Wydad, sio timu ndogo, na wana vidhibiti vya fake. Na mchezaji kama mnavyojua wachezaji wengi, sio tu Simon peke yake, hata Ibue. Alichokifanya Ibue ndo alichokifanya Msuva, kusaini bila kujua na vitu vingi. Sasa unaendaje kupigana kesi na kukataa? Manake unasemaje hii ni uongo, amesingiziwa, wakati FIFA wana statement moja, kutokujua sio sababu, yani ignorance is not a defense. Kwa hiyo wanamwangalia Msuva na umri wake, alisaini ile karatasi, alishikiwa bastola. Kwa nini alikataa? Ilikuwa changamoto kubwa sana kuona waandishi wengine walikuwa wanasema mwanamke tangia lini anaweza kufanya hiyo kazi. Wanawake wanasheria pia ni wanawake wawili na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa timu ya wanawake watatu tu. Mengi yaliongelewa hapa, yaliniuma sana. Saa nyingine nilikuwa na hamu nijibu, lakini nikasema wacha tu waseme. Wafaransa wanasema la chien boit la caravane passe, wacha waseme tu, endelea na kazi yako. So nikakaa natazama, tulikuwa mwishoni tukajua Wydad wakaja kutuma mtu hapa aje kumletea Simon hela kidogo ili arudi. Nikamwambia wiki ishaanza kushindwa, usiende. Na kipindi hicho Simon sasa pia anahangaika sasa, sijui niende, wameshafika stage, naambia komaa, simama, simama na umuombe Mungu wako, tutashinda hii kesi. Hata siku moja mnyonge Mungu hawezi kumwacha akaangamia. Mama yako yupo anasali usiku na mchana. Tumepigana nayo mpaka tumepata ushindi. Sasa mi naomba tu katika hiki kipindi waandishi wengi waliongea mengi na alikuwa na effect sana Simon kisaikolojia. Kama mnavyojua mpira sio tu chenga, mpira ni mental issue. Inatumia kichwa. Mchezaji asipokuwa na right frame of mind hawezi kucheza, hawezi kuperform. Unaona? Sasa yale waandishi wetu kidogo wawe pia wanaenda wanafanya investigation. Simon Msuva kijana mwenye nidhamu sana, Hajawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Watu hawakujiuliza kwa nini nyota wetu ana kitu gani Morocco, labda kaonewa, kwa nini anapitia haya? Watu hawakuangalia haya, walikuwa wanamshtumu tu, na zile shutuma zilikuwa zinamuumiza. Mimi niko strong, yeye ni mchezaji, kwa hiyo hata performance yake, hata mazoezi, unaona. Kwa hivyo vyote watu watakuwa wafikirie pia kabla ya kuzungumza, kuripoti tu. Ingieni ndani Morocco. Nitawagusia tu jambo la Mwanahamisi, nyota wetu pia timu ya taifa, mwanamke alikuwa Morocco, sasa hivi amerudi. Changamoto alizopitia Simon ni ndogo kuliko za Mwanahamisi ambazo sitaziongelea hapa sasa hivi, namsaidia pia, lakini naomba mjaribu kufuatilia wachezaji wetu waliokuwa nje ya nchi wanaoyapitia, muwape support, hata jaribu kuwapigania, tuweke umoja na sisi tuweze kuwasaidia vijana, tusiwasukume sana na vitu mambo ambayo sio ya kweli. Zungumzeni nao, wapeni support, twendeni TFF, twendeni kwa Mheshimiwa Rais, waziri, jamani vijana wetu hivi tufanyeje, tufanye hivi kuliko haya yote yaliyopita. Sisi tuko strong, lakini kwa mchezaji ilimuaffect sana.
Asante sana Yasmin.
Kuomba kwa wanaweza kutuomba na tutategemea, tunaweza kukubali au tukakataa. Kwa hiyo hawaruhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa kuzilipa zote kwa mpigo, na ndivyo ilivyo, na siku 45. Lakini pia wana siku 10 tangia decision ilivyotoka kukata rufaa. Ndio ilivyo yani. Sawa.
Kulikuwa sintofahamu kati ya president na akaunti ya timu, kwa sababu hiyo akaunti ina share na nani ya hiyo akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia wachezaji na share na timu yetu na president. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa sintofahamu, kuna baadhi ya fedha itakiwa ziweke hakuziweka. Kwa hiyo mimi nikawa naishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikatumia kauli kwamba ilifungiwa, lakini kwamba ilikuwa haijafungiwa, yani kama walizuia kuweka baadhi ya fedha zangu ambazo ninazozidai. Ila pia swali lake hilo hilo nitaendelea. Kuhusu kwenye fedha hapo, nilikuwa ukaribu sana na mwalimu. Mwalimu alikuwa ananipenda na alikuwa anaongea na mimi vitu vingi, kwa sababu ilifika kipindi aliniona nime drop, hata saikolojia yangu haikuwa vizuri. Na kuna siku pia sikuenda mazoezi na nikawa sina sababu kwa nini sikuenda mazoezi. Lakini aliweza kunipigia simu akaniomba nionane naye nyumbani, nikaongea naye vitu vingi. Nikamuelezea, akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia kwa upande wangu, lakini kuna upande wa mkataba wako siwezi kuingilia kwa sababu hii hainihusu, hii iko nje ya mada. Kwa hiyo mimi nitakusaidia labda kwenye bonus na mshahara, na nitakusaidia chochote ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo nilivyomuelezea, ikafika kipindi mimi kuna baadhi ya fedha nitakiwa nizipate nilipie. Unajua unapokuwa unaishi professional lazima utakuwa unaishi kwenye nyumba, una gari, una nini. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima vifanye vya kujikimu.
Ya kujikimu
Vyakula, kwa hiyo vyakula ndani vimekwisha. Maji nimekatiwa. Sasa ilianza maji kweli kwa nafuata umeme. Sasa ningekatiwa na umeme na maana ningekuwa naishi kama mtu fulani ambaye mkiwa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamuelezea yote hayo. Akasikitika, kana basi mimi nitakupa kiasi cha fedha ili uweze kulipa umeme na maji. Ni kweli alinipa hela ambayo naweza kulipia umeme na maji, na pia iliweza kunikimu mimi pia kwenye kula kwa muda ya.
kwa muda, ikabidi uhame
Kwa hiyo ilifika kipindi na mimi nimekaa kama kwa muda fulani, nikaona hapana, hapa siwezi. Nikahama mji. Hiyo sikuwahi kuiongeaga kwenye media. Nilihama mji, nikahamia Jadida, mji wangu ambao nilikuwa nacheza zamani, ambapo huko ndo nilienda kukaa. Kuna mtu ambaye anaitwa Menlad, yeye ni blaza ambaye yuko muda mrefu Morocco, ana uraia wa Burundi na Tanzania, kwa hiyo anaongea Kiswahili tu vizuri. Kwa hiyo yeye aliniita, ndo nikaenda kukaa naye kwake. Kwa hiyo nikawa nakula hapo, natokea mazoezi hapo na kwenda Casablanca. Kutoka Jadida kwenda Casablanca ni almost 1 hour kwa private car. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Nilikuwa natokea Jadida kuja Casablanca. Kwa hiyo kwangu nilihama. Yaani nilifunga mlango, yani nilifunga nyumba nikahamia sehemu nyingine kwa ajili ya yale matatizo.
Mwingine?
Wanasheria wengi ambao wanafanya ile no win no fee, yani kwamba wanachukua kesi wanapigania alafu utawalipa baadaye. Mara nyingi ni wale wanasheria ambao hawana a lot kazi nyingi. Wanasheria hawa wa kwetu Livida ambao mimi waga nawatumia kwa sababu mimi role yangu ni kuangalia wachezaji kwenye Premier League.
Mikataba yao, alafu mimi role yangu ni kuchagua mwanasheria gani sahihi au agent gani waende, yani na wa stream wanakuwa nimeshawajua na trust, waona ni wananiambia mimi dada tumfuate nani? Mfuateni fulani kwa malipo fulani. Sasa kwenye hii kesi ya Msuva, Msuva hakuweza na ile kampuni ni kubwa sana, nikaomba naomba muichukue hii kesi tuiendeshe. Tuiendeshe hii kesi, na sheria mara nyingi ukishinda kesi ulomshinda analipa pesa. Kwa hiyo kwenye kesi ya Msuva, Msuva hela zake atazipokea zote na mwanasheria wetu atalipwa na Wydad, ambapo katika hizi hela ambazo Msuva kalipwa, sisi tuliomba kiasi fulani, hiyo bilioni 1 dola 700,000, lakini Wydad.